Nisalamia kwa hewani. Bwana Yesu asifiwe. Wamama mmefurahi? Mmefurahi si kuja hapa? Wangapi wamefurahi? Nione kwa mikono. Kwanza kabisa nataka niseme shukrani mingi kwa dada yangu, rafiki yangu Regina. Huyu Regina nimekuja hapa, sijakuja hapa kimakosa. Nimekuja hapa kwa sababu yeye amekuja kwangu mara mingi. Si ni kweli? Si amekuja kunisaidia kule? Na mimi leo nimesema nitakuja hapa kumsaidia. Vile vile niko na salamu ya Badi. Mnajua Badi? Hebu nione salamu ya Badi hapa. Yeye ndiye angekuwa chief guest, si ni kweli? Na mimi nataka nikwambie Regina, ile wakati Badi angekuwa chief guest, mnajua ile kazi nyingine ilipatikana kule Kisumu ya Ruth. Na mimi nataka nikwambie nimekuja kwa niaba yake na kwa niaba yangu na kwa niaba ya baba na kwa niaba ya rais. Hawa watu wote wako hapa, si ni kweli? Mnapokea salamu ya baba? Baba amenituma na mkono yake, mnapokea? Hebu nione salamu ya baba, salamu ya baba, salamu ya baba. Mnapokea salamu ya rais? Hebu nione salamu ya rais, salamu ya rais, salamu ya rais. Tumekuja hapa leo kusaidia hii foundation ya dada yetu, si ni kweli? Mnajua kama vile SG amesema hapa, sisi wote tulisaliwa na wamama, ama tulizaliwa na kina nani? Wamama muko? Wamama muko? Mnataka tufanye hii kazi? Tusomaliza turudi tena? Mimi nitarudi hapa Moroni tena. Nataka niseme maneno mawili kwa Regina. Regina, nataka nikuambie, ukifanya kazi ya wananchi, ukifanya kazi ya mtu ajiwezi, na ufanye kwa roho yako na upange, Mungu pia atakuinua na utaenda mbali sana na utapata pesa ya kupeana. Unajua watu wengi wanalalamika ati oh, huyu anapeana pesa pale, oh, huyu anajenga kanisa pale. Ni kwa sababu hawajui Mungu na hawajui watu wako na shida. So mimi nataka ni encourage, fanya hii kazi kwa bidii, ni kama unafanya kazi yako. Ukipata mgeni mwingine umlete, saidia youth. Ukipata mgeni mwingine unamleta, unasaidia kanisa. Hii kazi tutashikana, na vile wewe unakuja kwangu, ukiinita tena nitakuja tena na tena. Pia nimetumwa na salamu na mjumbe wenu Koyo. Mnasipokea? Na pia amenituma na mkono yake ya rambe. Sawa sawa? Hebu nione salamu ya Koyo hapa. Ndio. So nimekuja hapa kusaidia huyu dada yangu. Lakini kwa sababu sisi tumeungana, nimeona ndugu yangu huyu mtu wa UDA, mwenye anahangaikanga na UDA. Sasa hii tuko broad based government, si ndio? Sisi wote tumoja. Tumeshikana kama nchi, tumeshikana kama ODM na UDA na machama zingine zingine mingi, ili tuunganishe Kenya yetu ikuwe moja. Mimi nimesikia hapa ukilalamika Regina, ukisema ile siku ingekuwa siku yako ya empowerment yako ilichukuliwa na mwingine. Hiyo ni mzuri, bora walifanya kazi ya mwananchi. Yako ilikuwa ikuwe leo, haikuwa ikuwe siku hiyo. So usilalamike, nataka unasema Bwana Yesu asifiwe. Si ni kweli? Watu wa Moroni mko chonjo? Watu wa Moroni mko chonjo? Kabisa. Mnatukaribisha hapa? Mnatukaribisha hapa? Mnakaribisha broad based government? Tuungane, tushikane, tukue kitu moja. Bas, na ndio mimi nilikujana kabla sijakuja huku, Badi alinipatia instruction last week akaniambia sasa wewe ndio utaenda ufanye kazi ya Moroni. Na ni kwa dada yako Regina. Na Regina amekuja kwangu mara mingi na tulikuwa naye this week, I think on Monday, na nikamwambia ndakuja. Na jana jioni nikamwambia baba, lazima wewe unitume pia. Nikuja hapa na mkono yako. Na akanipatia mkono yake. Mnazipokea? Si namna hiyo? Na wakati Badi alitumana pesa yake, pia akaniambia ametumwa na rais. Pia akanipa pesa yake. Niko na pesa ya Badi, ya baba na ya rais. Mko chonjo? Mnafurahia hiyo maneno? Mnataka hiyo kazi ifanyike hapa? Na mimi nataka niambie wale wenye hawataki kufanya kazi. Unajua kuna watu wengi wanaongea tu kule. Oh, hiyo pesa inatoka wapi? Sijui nini. Wewe nani amekuuliza yako unapeleka wapi? Kama sisi tumesema tunaleta yetu kwa wananchi.
Tunaleta yetu kwa kanisa, tunaleta yetu kwa watoto wenye hawajiwezi, tunaleta yetu kusaidia wenye hawajiwezi. Kama wewe umeamua ukaa na yako, wacha kupiga kelele, wewe nyamaza. Alafu mwingine alikuwa naona anasema ati ho huko State House walimu wameenda, sijui nani ameenda, wamepewa pesa. Kwani hata nyinyi mimi niwaulize nyinyi watu wa Moroni, unanisikiza? Mnafanyanga siasa huku? Watu wanaombanga kura upande hii? Wakiomba kura wanaombanga kura na mdomo tupu. Si wanapeananga pesa? Sasa ule mtu anatupia kelele, funga mdomo na unyamaze. Wewe kaa na pesa yako na bibi yako na watoto yako na ukae naye na ujifunike naye. Si ndio? Ama nyinyi mnasemaje? Si mnajua ule mkora tulifukuza yeye? Ule mtu aliingia serikali mwaka 2 akanunua hoteli 6. Badala akuja alete pesa Moroni hapa asaidie wengine, akaenda akanunua hoteli 6. Sasa anaongea tu huko kama redio. Kichwa karibu iruke. Kila siku akiamka William Ruto, William Ruto, Oscar Sudi, sijui nani, jana sijui alikuwa nani, yani ni kama alirogwa. Mtu ya shareholding. Mnajua mtu ya shareholding? Mwenye alisema ati hapa Kisumu, hapa Nyanza, ati msiletee maendeleo, ati kwa sababu hamkupigia kura serikali. Kwani kura inapigana kwa nini? Kwa sababu ya mashindano. Na mwenye ameshinda si anachunga nchi yote. Mlikuwa mnataka William Ruto akatae kuja hapa Nyanza? Hata waambie huyu mtu wa shareholding anyamaze. Wewe Mr. Dorcas nyamaza, wacha uone nchi vile inaendeshwa. Ama namna gani? Si ni kweli? Sasa alikuwa anapiga kelele siku ile nyingine ati oh, wamepeana KRA sijui kwa nani, wamepeana sijui shareholding kwa nani. Sasa saa hii mwenye anashikilia pesa ya Kenya ni mtu anaitwa Mbadi. Anatoka wapi? Si anatoka Nyanza. Mtu anashikilia IEBC anatoka Turkana. Mtu anashikilia tunataka rais wa kusimama na nchi, kusimama na watu wote, kusanya watu wote na kuwaweka pamoja. Ama namna gani? Si mnaona hata baba saa hii yeye ndiye anachunga rais. Baba ako hapo, rais akitaka anaambia mzee, kijana weka namna hii, na mzee, rais anaambia mzee nimesikia tukae namna hiyo. Ama namna gani? Mimi nauliza nyinyi watu wa Nyanza, kwani nyinyi mlirogwa mkwe tu kwa opposition? Kwani mwaka yote nyinyi kazi yenu ni kwa opposition? Mtu aliroga nyinyi? Kuna mtu aliwaroga? Msiwahi kutoka kwa serikali. Mnaona serikali vile ni mzuri? Ama namna gani? Wangapi wanasema tuzidi kuungana? Hebu nione wanasema tuzidi kuungana, tuzidi kuungana. Na nataka niseme nikiwa hapa Moroni, tunataka nchi yenye mtu akiwa rais akuwe mtu muungwana, akuwe Mkenya asili. Hata 2032 hata rais anaweza toka hapa Nyanza. Ama namna gani? Wana mnafikiri sisi hatuwezi kuwapigia kura? Si tuliwapigia kura 2007? Ama ilikuwa nani tulikuwa tunapigia? Nyinyi. Na tunataka tuwaambie, tunataka nchi yenye imeshikana. Wajumbe wenu wa hapa, viongozi wote wa Nyanza hii ni marafiki zetu. Sasa saa hii tumekuwa marafiki zaidi kwa sababu tunafanya kazi pamoja. Leo nimekuja hapa Moroni, kesho nyingine ndaenda kwingine, kesho nyingine ndaenda kwingine, tena mkiniita Moroni nirudi, ama ni aje? Mtanialika hapa tena? Ama mmenidharau nyinyi watu? Mmeona mimi nakaa mdogo mdogo? Ama namna gani? Mwingine ananiambia hapo ati mtanitafutia bibi. Hapana, mimi nimejaza. Mimi.